Tunaanzia huko nchini Marekani. Hatimaye rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jakaya Mrisho Kikwete akiwa katika picha ya pamoja na spika mstaafu wa bunge la Marekani kutoka chama cha Democrats Nancy Pelosi walipokutana katika maadhimisho ya miaka 20 ya PEPFAR jijini Washington DC, Marekani. Katika maadhimisho hayo pia Daktari Jakaya Mrisho Kikwete pia amekutana na Watanzania Mama Tatu Msangi na binti yake Faisi Magare. Mama Tatu anaishi na virusi vya ukimwi kwa zaidi ya miaka 17 sasa, lakini binti yake Faisi alizaliwa bila virusi hivyo, ijapo wakati anazaliwa mama yake alikuwa tayari ina virusi hivyo. Mama Tatu na binti yake Faisi ni kielezo cha mafanikio ya kuzuia maambukizi mama yanayoathiri kwa mtoto akiwa tumboni kwa wakati kunyonyesha. Faisi ana umri wa miaka 17. Kwa hivi sasa ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Hatimaye rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jakaya Mrisho Kikwete akiwa katika picha ya pamoja na spika mstaafu wa bunge la Marekani kutoka chama cha Democrats Nancy Pelosi walikutana katika maadhimisho ya miaka 20 ya PEPFAR jijini Washington DC, Marekani. Na taarifa kutoka huko ya Kigoma, hatimaye miili ya wanafunzi wawili kati ya wanne waliozama katika tukio la mtumbwi kuzama katika mto Lieche mkoani Kigoma imepatikana asubuhi na kuhifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa Maweni. Kaimu kamanda jeshi la zimamoto uokoaji Inspector Jacob Chacha ametaja majina ya wanafunzi hao kuwa ni Tatu Snali na Ramazani Mkwila wenye umri wa miaka 12, darasa la 5 wakisoma. Zoezi la uokoaji wa watoto hao linaendelea asubuhi ya kuamkia tarehe 25 baada ya siku ya jana kufanikiwa kwa siku nzima bila mafanikio ya kuipata miili hiyo. Majira ya saa 5 asubuhi miili hiyo imeanza kuonekana ikielea katika mto Lueche karibu kabisa na ziwa Tanganyika. Miili ambayo haijapatikana hadi sasa ni watoto wawili, Ashura Luna wa darasa la kwanza na Zabibu Juhudi. Zao za utafutaji zinaendelea kufanywa na jeshi la zimamoto na uokoaji kutoka Kigoma. Ni taarifa kutoka huko Kigoma. Miili ya wanafunzi wawili kati ya wanne waliozama katika tukio la mitumbwi kuzama katika mto Lueche mkoani Kigoma imepatikana na kuhifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Maweni. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza. Uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.